Ya leo tutasoma katika Kumbukumbu la Torati hiyo, na Kikuyu ni kusema kucokereria maathani. Bwana asifiwe. Ile hiyo inasema gucokireria maathani. Kumbukumbu la Torati inamaanisha kwamba kuna wakati moja, Bwana asifiwe, kuna wakati moja Musa alikuwa wakati vile alikuwa anaongoza wana wa Israeli, akanenewa na Mungu siku moja, akamwambia na Musa, ningetaka ukuje katika mlima wa Sinai, na ukienda huko nitakupatia agano jipya, yani nitakupatia amri yangu. Ndio maana wale wa Israeli wale wakiongozwa na hiyo amri. Bwana asifiwe sana. Na wakati Musa alipoenda Sinai, nikisema Sinai nafurahi sana kwa sababu ya Bwana, kwa maana ninaona Sinai ni wapi, ninawahi kuenda Sinai mimi, kwa maana wakati tulikuwa Israeli tuliona hiyo mlima Sinai na tukaenda pale, na tena tukaona mahali Musa alikuta wana wa Israeli akiwa na hiyo amri 12 ile Mungu alimpatia wakati wa mwanzo. Kwa hivyo nikisema hayo ninajua vile ninanena, na ninafurahia Bwana kwa sababu ya kunifanyia niende mahala pale. Kwa hivyo Musa wakati alipoenda katika mlima wa Sinai, wana wa Israeli mahali aliwakuta, waliona kama Musa amekaa sana, ni kama Musa hatarudi saa tena. Na walikuwa na yule anaitwa ile ndugu yake anaitwa Harun. Bwana asifiwe sana. Pole. Ndugu yake alikuwa anaitwa Harun, ndiye aliasia wana wa Israeli mahala pale. Lakini wakati waliona Musa kama amekaa sana, wakaanza Haruni na wale wengine wakubwa wale walikuwa, kwa sababu kila kikundi kinakuwa na wakubwa wao. Kwa hivyo akina Haruni na wale wengine walikuwa wakubwa, wakakuta Harun, wakamwambia, na sasa Harun, kwa maana Musa hatarudi, ni mzuri tutengeneze Mungu wakati tunaomba tuwe tukiabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa wakati ule ndio tunaona ya kwamba wakati ule naye Harun akasikia kilio ama sauti ya wana wa Israeli, na wakatengeneza mfano wa nini? Mfano wa dawa. Bwana asifiwe sana. Wakaweka hata ile inaitwa dhahabu, wakaiweka sasa, wakaanza kuabudu hiyo na kuiba na kufurahia. Wakati huo ndio naye Musa akateremka kutoka mlima wa Sinai, akakuta hao watu wanabadilisha, hata mawazo wanabadilisha. Akakasirika, akakogesha hiyo amri zote akakikoga chini kwa sababu ya kukasirika. Na hapo hapo Mungu mwenyewe ndio alionelea kwamba na hakika hawa watu, kama vile nilisema siwezi nikapelekana na wale, hawa watu ni wengine. Tulionyeshwa mahali pale, kabla niende katika ujibu wa siku ya leo, tulionyeshwa kwamba wakati Musa alikuta wana wa Israeli wakiwasuguka hiyo dama, wakisuguka na ilikuwa inarekebishwa na hii fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Sasa alikasirika na wakati huo kumbe hata Mungu mwenyewe, nilikuwa naona hata kwamba Mungu mwenyewe hakufurahia, kwa maana aliambia Musa, sasa Musa, fanya hivi, nataka hao watu wote utawaua. Na kuna ile sheria Mungu aliwaambia auwe hao watu wote, na wakauawa na Mungu. Mungu wetu hakuwa na huruma, Yesu ndiye alileta huruma. Kwa hivyo Mungu wetu alisema ni anasema, akimaliza anamaliza. Kwa hivyo akamaanisha mimi siwezi nikapelekana na hiki sasa, yote inafanya hii mambo itaimaliza. Akaambia Musa fanya hivi. Na tena akaambia Musa akifanya hayo, akaambia Musa nataka uchukue Harun. Unaona ile mlima pale, enda mpeleke pale. Pale ndio utaua hiyo Harun auawe pale. Hakika nikaona nikisema hao ninajua vile ninanena. Kwa maana niliona mahali Harun aliuawa na mahali wa Musa alifanya, wanaweka nini? Wanaweka mfano, yani alama ya kuonyeshana ya kwamba hapa ndio aliangusha Sheria za Bwana, na hapo ndio aliuawa. Harun alipata kuuawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Nikisema sheria za Bwana, hii Kumbukumbu la Torati ama kucokithĩria maathani, ni kusema ni ilikuwako, lakini Mungu akasema nitairudisha tena. Kwa maana Mungu, vile ninaona Mungu akiumba binadamu, anaumba binadamu awe akiongozwa na jambo. Binadamu hawezi akaenda bila kuongozwa na kitu. Hata wa leo, hata siku ya leo, kuna kile kinakuongoza. Ukiwa hauongozwa na Mungu, shetani yako tayari ya kuongoza. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati walikuwa katika jangwa wakiongozwa na Musa, Musa alikuwa ananenewa na Mungu. Tunasikia usiku walikuwa wanaenda na mwangaza, walikuwa wanaongozwa na mwangaza. Kwa hiyo wakiona mwangaza unaenda, nao wakaamka wakaenda. Mchana vile vile. Na Mungu alikuwa ananena na Musa kusema binadamu aliumbwa kuongozwa na kitu chochote. Bwana asifiwe. Na ndio naye Mungu kwa maana aliona wameshinda Musa, akasema nitamaliza hawa watu. Lakini kwa uzuri wa Mungu alibadilisha mawazo wakati aliambiwa na Musa, na ukimaliza hawa watu hautaonekana wewe ni Mungu, kama vile ulionekana Misri, ukanituma nikafanya miujiza mpaka hao watu wakatoka katika hiyo nchi ya utumwa na nikawalete katika jangwa. Sasa ukimaliza hawa watu, Mungu hautaonekana wewe ni Mungu. Na Mungu akabadilisha mawazo. Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Na kwa hivyo nataka tusome katika, tutasomewa sasa ndio jibu yangu ikuje, ni kwa nini Mungu alinena jambo la kwanza katika hiyo kucokithĩria maathani kuu, hiyo kitabu ya Kumbukumbu la Torati 5:6. Tusomee hapo 5:6. Hapo ndio sasa ujumbe wangu iko.
Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 6 inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Bwana asifiwe. Utasoma pale pengine. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe, jambo la kwanza wakati Musa alikuja na hiyo agano la pili. Agano ya kwanza tunaona aligongesha chini na ikafa, ikavunjika. Sasa ako na agano ingine jipya. Jambo la kwanza alisema, Mungu ananituma kwenu nikuje nimwambie ya kwamba akaanza hapo 6 anasema kwamba mimi ndiye Mungu wako alipokutoa katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Inaonekana kwamba ni kama Mungu alikuwa anataka kukumbusha binadamu, kwa sababu binadamu asiyeongozwa na jambo, binadamu asiyekumbushwa mara nyingi ni mtu wa kusahau haraka. Na ndio unaona wakati wote, hata wakati tunaambiwa tusikuje nyumba la Bwana, kuna watu wengine hawakumbuki kama kuna kanisa, hawakumbuki. Watakumbuka wakati watasikia ya kwamba kuna kanisa, watu wataenda, kwa sababu mtu ni mtu wa kusahau. Ndio tunawakumbusha, tunakuja hapa kukumbushwa na Mungu. Kuna mahali tunaenda, tusilale, tusitosheke. Na ndio sasa ninaambia Mungu ni asante, kwa sababu vile tuko siku ya leo hapa, sio kama vile hatufanani na wale wengine wako nyumbani, kwa maana kuna mambo Mungu anatukumbusha. Sisi ni watu wa kukumbushwa. Kwa hiyo Mungu akasema ya kwamba nataka uwaambie mimi ndiye Mungu niliwatoa katika nchi ya utumwa. Mungu kwanza aliwakumbusha, kwa sababu hakika kutoa katika nchi ya utumwa haikukuwa mambo rahisi. Unajua ile miujiza Mungu alifanya akiwa na akausha shingo la Farao. Kwa hivyo akaanza kuwakumbusha, mimi ni yule yule Mungu tu, yule mlikuwa ile kazi mlikuwa mnafanyishwa huko na Farao, nikamtoa huko nikiwa Mungu wenu, ni mimi tu. Akawakumbusha, ilikuwa jambo ya kuwakumbusha. Bwana sifiwe. Na binadamu Tunastahili hata sisi siku ya leo tukumbushwe na Mungu. Mungu wetu habadiliki kamwe. Yule alikuokoa akakutoa katika giza, akakutoa katika dhambi. Yule Mungu habadiliki, ni yule yule tu. Yule ulisikia siku ya kwanza, ile utamu ulisikia ya Mungu, Mungu wetu habadiliki. Na ndio alikuwa anaambia wana wa Israeli, mimi ni yule yule Mungu tu, hakuna Mungu mwingine. Endelea hapo pengine tusikie.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alisema usiye na miungu mingine bila mimi? Ni kwa sababu Mungu anaonekana hakufurahishwa na ile jambo lilifanywa na wana Israeli. Hakufurahishwa kamwe. Kwa sababu badala ya kufikiria na kuona ya kwamba mahali Mungu anawatoa, aliwatoa na njia ngumu sana, na njia ya miujiza. Hata damu ilimwagika mahala pale, kwa sababu Mungu atoe mwana wake wa pekee. Bwana asifiwe. Atoe wanawake wa Israeli, kwa maana ni taifa alikuwa anaipenda sana. Na sana akaona ya kwamba kile kilifanya hawa wache Mungu wako wao si kitu kingine, ni miungu. Miungu. Miungu ni kusema ya kwamba binadamu anaumbwa awe akiabudu jambo. Bwana asifiwe. Tunaumbwa tuwe tukiabudu jambo. Na ndiposa unaona wale hawajuani na Mungu wetu, Mungu wa Israeli, wako na miungu zao, wanatengeneza kamiungu kengine kadhanamu kama lebo sana. Mimi naona kwa movie, kwa sinema, ninaona watu wanatengeneza mamiungu mingine, kwa sababu binadamu anaomba awe akiabudu miungu. Lakini Mungu akasema ya kwamba mimi nilifanya hayo ndio mjue mimi ndiye Mungu wa kweli, msiye na miungu mingine, ni mimi tu nastahili kuabudiwa. Mkumbuke yule Mungu alimtoa ndiye sasa hakustahili muwe na Mungu mwingine isipokuwa ni mimi tu peke yangu. Tusome hapo pengine.
Mstari wa 8 unasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi.
Hiyo tu ni Mungu alikuwa ananena, kwa maana aliona hawa walitengeneza ndama, kusema ya kwamba iye Mungu akasikia, akasema. Hata ukisoma hapo teremko akasema ya kwamba mimi ni Mungu wa wivu, niĩ ndĩ Ngai wa ũiru. Ni kweli. Ile kitu ingefanya wewe mkosane na Mungu, mtu wa Mungu, ni kuwa na Mungu mwingine, ni kukosa kuamini Mungu pekee, ni kukosa kujua ya kwamba yeye ndiye alikutoa mahali alikutoa, yeye ndiye anakufanyia. Kama vile tunaona ndugu yangu akishukuru Mungu, akiona ya kwamba Mungu anastahili kuabudiwa, hiyo ndio Mungu anafurahia. Awe uone ya kwamba hata kama ni kitu dogo, ni dogo, lakini ni Mungu ananifanyia, si binadamu. Bwana asifiwe. Na useme ujue ya kwamba Mungu alikuwa anakasirika. Ukisoma katika hiyo Kumbukumbu la Torati 6:4, tusomee 6:4, utaona hakika Mungu alikuwa anamaanisha nini.
6 mstari wa 4 inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Bwana asifiwe sana. Akaambia wana wa Israeli, Israeli, ujue ya kwamba mimi ndiye Mungu pekee. Upende Mungu wako na moyo wako wote. Bwana asifiwe sana. Moyo wako wote na nguvu zako zote, roho yako yote, uwe ukipenda Mungu, kwa maana mimi ndiye Mungu wako. Ni kusema ya kwamba wana wa Israeli hakuna jambo wangesema ya kwamba gutire kwigwatia mangĩgwatirie. Bwana asifiwe. Hatire kĩgwatio mangĩgwatirie. Kwa sababu gani? Kwa sababu akihitaji chakula, Mungu akamwaga chakula kama mvua. Wakiwa wako na kiu, Mungu akatengeneza maji. Mungu akatengeneza Njia mahali hakuna njia. Lakini nimwambie hiyo njia, kwa maana tulipitia yote. Hakika Mungu wetu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Sio watu wanasemaga kama miujiza. Mimi naiona. Hii ni mlima kubwa sana, na hii ni mlima kubwa sana. Hakuna kitu hapo, ni mawe tu. Ni jangwani kabisa. Lakini ile njia wanapitia ni kama trakta ilikuja ikatengeneza njia nzuri sana, ile ilipitiwa na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hakuna mtu angetengeneza njia binadamu katikati ya milima, lakini Mungu alitengeneza njia. Na ile ilishangaza sana watu wa Mungu. Mahali wana wa Israeli walikuwa wameweka hama zao, kwa maana walikuwa wameenda wakiona nini ile wingu inasimama, na hao wakatengeneza hama. Mahali walikuwa wanatengeneza hama, na huko ni jangwani, hakuna chochote. Utakuta hata wa leo kuna miti, ni kama miujiza, unaona kuna green, kwa maana alikuwa anawapenda. Na hata wa leo upendo wa Mungu uko tu na ile taifa linaitanishwa na yeye, na ndio sisi anatupenda sana. Bwana asifiwe. Akasema ati msiye na Mungu mwingine, na ndio alisema ya kwamba msiye na Mungu mwingine, kwa maana hakuna kitu mnakosa kwangu. Mkitaka chakula ninalete, mkitaka maji ndio hiyo, mkiwa na shida mimi namuongoza na mtengenezea njia. Kwa nini mkose kuniamini mimi pekee? Mnimatie roho yenu. Mungu hakuwa na shida na chochote. Na hata wale, wacha nimwambie, kile tunafurugana na Mungu na kile watu wanafurugana na Mungu ni kwa sababu ya ile kidogo anakupatia, unajishikia kama ni yako, kama utakufa naye. Hapa duniani hakuna mtu atakufa na chochote. Tutaenda tukiwa uchi kama vile tulizaliwa na mama yetu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu akisema